Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ni mimi Libe TZ Learning Desk toka Mvuvumoni mwa Ziwa Tanganyika, Kigoma. Leo hii tumebahatika kukutana na padre mwandishi mwenye falsafa zilizobobea, mbobezi katika tafakuri fupi zenye ujumbe mfupi. Huyu ni Padre Nzaro. Karibu sana padre.
Asante sana, nashukuru sana. Na ndio kama ulivyonitambulisha, ni mwandishi wa hicho kitabu cha Jambo Letu ambacho kinachukua nukuu mbalimbali au tafakari mbalimbali ambazo nimetoa kwa mfululizo kila siku kwa miaka karibia miwili au miwili na nusu. Na hizo tafakari kwa kweli ni za kuhusu maisha, ni maisha. Na hivi ni maisha ya mwanadamu. Na katika kuandika nimejaribu kumwangalia mwanadamu anavyoishi ndani ya jamii. Katika jamii yetu tunaishi tukiwa wengi. Unakiangalia pembeni kuna rafiki, kuna jirani, kuna jamaa zetu, kuna marafiki zetu, kuna ndugu zetu ambao tunahusiana nao kwa ukaribu sana kila siku. Na hivi nikaangalia kinachotuunganisha pamoja ni kwa sababu ya maisha yetu. Maisha yetu ya kila siku yanatufanya tuhusiane. Na tunapohusiana sasa tunahitaji kutambua niko mimi na niko pamoja na wenzangu. Ndio sehemu kipengele kimojawapo cha tafakari zangu kimesema maisha ni wewe na wenzako. Maisha ni wewe na wenzako ni sehemu ambayo inakutambulisha na kukujuza kwamba upo na wengine ambao wanaishi pamoja nao. Lakini zaidi kuishi pamoja na wengine kuna kipengele kinasema maisha ni kuchakalika. Maisha ni kuchakalika. Unapoishi na wenzako lazima upambane kufanya ulimwengu huu uwe ni sehemu salama kwako na jirani wanaokuzunguka waishi kwa usalama pamoja nawe. Lazima uchakalike kufanya kazi ili kusudi hiyo shughuli iweze kufanyika ya kuchakalika. Lakini sehemu nyingine tumetafakari kwamba maisha ni kuhusu kufurahi. Unapofanya maisha yawe ya furaha, unamsaidia mwenzako pia awe na furaha. Kwa hiyo unapoishi maisha yako, jitahidi uwe sababu kwa mwingine ya kupata furaha na mwingine akusaidie wewe pia kupata furaha ndani ya maisha. Kwa kweli kiufupi,
Unawaambiaje sasa wale ambao wana ndoto ya kuandika vitabu? Mimi na vitabu 9, mimi Father Simon Liberio.
aha, kwa kweli ni sehemu yako wewe mwenyewe ni mmoja kati ya watu walionisababisha kwanza niandike.
Ni
Maana ukiangalia kitabu cha Jambo Letu kimeeleza kabisa kwamba wale ambao walinisaidia kunipa ndoto, kunipatia mwanga kwamba uandishi unawezekana ni pamoja na wewe katika uandishi wako. Nilisema kabisa Padre Liberio ni mmoja wa watu walionipatia mwanga na kunitia moyo.
Asante, asante.
Nimeweka pale. Lakini basi wale ambao wana ndoto za kuandika lazima kwanza usijihurumie. Kila siku uwe na ndoto ya kuandika na ufanye kila kipengele cha maisha. Mtu akiongea na wewe jambo uliweke katika uhalisia. Mtu anapoongea kitu usiache kikapita tu, chukua muda ukitafakari. Unaweza ukashangaa kila sentence unapoisikia kila siku unapata mada ya kitabu. Mtu anaweza kukwambia kitu kingine, maisha ni wewe na wenzako. Ukiishia hapo tu inawezekana usipate ujumbe, lakini ukianza kutafakari kwa kina, maisha ni wewe na wenzako, unatoka na mada kuhusu kitabu chako kingine ili kusudi uweze kukiweka vizuri. Kumbe mtu mwenye ndoto za kuandika lazima kwanza ajitahidi kugundua vitu vipya, kwamba ulimwengu unahitaji vitu gani vipya, na yeye mwenyewe avitumie vitu ndani ya ulimwengu vimsaidie kusonga mbele. Ni hivyo kwa kweli, kwa ufupi. Wala lakini wasikate tamaa, wajifunze kwa wengine, waangalie mbinu za uandishi na wasonge mbele.
Asante sana Padre Innocent Banyongele, tunakushukuru sana kwa uandishi wako na hongera sana na kitabu chako naona kinaitwa Best Seller. Kinaweza kiwa kati ya vitabu vilivyouzika sana, sababu nakumbuka wakati nimekuhoji kwamba tupate hata nakala hata moja, umesema walau vimeisha. Kumbe tuseme vipate wavitafute, vinapatikana Kigoma, na tangazo letu tutaunganisha pia tumepataja sehemu ambapo vitabu hivyo vinapatikana.
Ndio.
Nikushukuru sana, Mungu akubariki sana, endelea kuandika vitabu na tunajua maana ya vitabu na umuhimu wake.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana. Basi subscribe, share, comment, like ambayo unatazama video hii. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, nikiwa moja kwa moja mubashara kabisa na padri wetu Innocent Banyongele ambaye amepublish kitabu chake kinaitwa Jambo Letu. Basi nikutakie kila jema.
Asante sana padre.
Asante.